Je, kwa swali aliloliuliza linazima mjadala ule? Maoni yetu kama chama, swali lililoulizwa silo linalojadiliwa. Swali lililoulizwa na alichojibu CAG ni sahihi. Maana kumekuwa uko na mjadala nje, sasa CAG mbona anasema hasijaibu? CAG alichokijibu ni sahihi, na ni muhimu tufahamu wajibu wa ofisi ya CAG. Huko kwa kizungu wanasemaga kwamba kwenye mambo ya ukaguzi wanasema auditor sio yeye, auditor ni watchdog. Yani kazi za auditor ukitaka kuzi symbolize, kuzitengenezea picha hivi ya jumla, auditor yani mkaguzi ni watchdog, ni mbwa mlinzi. Pale kwenye nyumba yako nje unakuwa na mbwa hivi mlinzi, kazi yake kumulika, kazi yake kubweka. Kwa CAG ameshafanya kazi yake kama watchdog kuonyesha kwamba kuna tofauti hii ya 1.5. CAG wanasema kwa kizungu sio hound dog, sio mbwa mng'ataji, sio mbwa mkamataji. Kwa hiyo CAG ni mmulikaji, CAG sio mkamataji. Kwa CAG ameshafanya kazi yake ya kutuonyesha mapungufu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Kusema sasa fedha zimekwenda wapi, fedha zimeibwa au hazikuibwa, sio wajibu wa CAG, sio kazi yake. Na hata mimi Ado Shaibu ningelikuwa CAG, ningeulizwa zimeibwa au hazijaibwa, ningesema hakuna kitu kama hicho, au ningesema angesema kiradi kwa angesema sio kazi yangu. Lakini yeye pia ni mtumishi anafanya kazi kidiplomasia kabisa. Kwa hiyo hilo lilikuwa jibu sahihi. Swali sahihi ni lepi? Lilibidi liwe CAG, katika taarifa yako kuna kutoonekana kwa fedha 1.5 trilioni. Hilo ndio swali sahihi. CAG angejibu hakuna kilichopotea, hakuna kisichoonekana, angefunga mjadala. Angesema hivyo kwamba hakuna hata thumuni iliyopotea isiyoonekana, angekuwa amefunga mjadala. Na kwa bahati mbaya CAG kama mtu mwenye integrity, mwenye kujiheshimu, alishatoa maoni na ninaamini hawezi kuyakana kwa heshima yake, kwamba aseme sasa zote ziko sawa, kwa sababu alishatoa maoni yake kwamba kuna kiwango iko hakionekani, pengine kimetumika katika matumizi ya serikali. Huo ni wajibu sasa wa serikali kwenda kujitetea PAC, kwenda kujitetea bungeni, na sisi tumeomba uchunguzi maalum, na ndio hitimisho letu kwamba
Jina, unatoka wapi?
Naitwa Regina Kumba, natoka gazeti la Habari Leo. Swali langu mimi kama Mtanzania, pengine naweza nikaongoza wachache ambao wana maoni na au akili kama ya kwangu. Nilimsikiliza juzi mwenyekiti wa PAC alisema majibu rasmi kwenye hoja hiyo yatatoka kwenye kamati, ndio ambayo pekee yatachukuliwa na CAG.
sawa.
Sasa kama leo ACT wanatoka wanasema fedha zimepotea, CCM wanatoka wanasema fedha zipo, mawaziri wanatoka wanasema fedha zipo, huu mjadala una manufaa yoyote kwa Mtanzania? Na je, hamfikirii kwamba mnazidi kutuchanganya? Badala yake tungesubiri majibu kutoka kwenye kamati ambayo yatatupa jibu sahihi na ndio jibu ambalo litachukuliwa na CAG.
Swali lingine? Swali lingine? Karibu jibu.
Nijibu hilo. Asante dada Regina. Kwanza ulichokisema ambacho umemnukuu mwenyekiti wa PAC ni sahihi, kwamba kwa utaratibu mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali akishaweka ripoti kwa umma hadharani, kinachofuata ni nini? Kinachofuata, maafisa masuhuri ambao ni makatibu wa wizara, wakurugenzi huko katika halmashauri na kadhalika, wanakwenda mbele ya PAC kujibu hoja zilizoibuliwa. Na kabla hata hoja zenyewe hawajaenda kuziwasilisha PAC, utaratibu unasema CAG atazihakiki. Kwa hiyo PAC itazipitia zile hoja za maafisa masuhuri, majibu yale yaliyojibiwa ipasavyo,